Kila siku. Kama unafikiri unamjua mume wako, bado hujamjua vizuri, kwa sababu life is in stages, life is in phases. Mwanaume uliyeanza naye maisha miaka 10, 15 ijayo sio mwanaume ambaye utakuwa naye baada ya kuzaa watoto watatu, wanne, watano. Mwanaume uliyekuwa naye wakati ndoa ina miaka 10 sio mwanaume utakayekuwa naye wakati ndoa ina miaka 40. Ni watu wawili tofauti. Na wewe pia unabadilika. Priorities zako au vipaumbele vyako pia vinafanya nini? Vinabadilika. Umri unavyoendelea kukutana na makasheshe kwenye maisha, kuna vitu vinabadilika. Kuna watu kama msingepigwa vitu vizito, mngeendelea kuwa kama RPC alivyosema, kila ukikopa hela unamletea mzee yote. Ni kitu kizuri, RPC akizungumza ni kitu kizuri, lakini it is only applicable kama una mwanaume anayejielewa. Ni kitu kizuri kushirikiana ndani ya ndoa, lakini it is only applicable kama una mwanaume ambaye he is family oriented. Anaiwaza na anaitanguliza familia kuliko furaha yake na kuliko maisha yake. RPC, tunaishi kwenye kipindi ambacho wanaume wengi wamekuwa very selfish. Wanawake wengi wameumia. Wanawake wengi wana maumivu. Kaka yangu, umeniambia mimi nafundisha wanawake, ni kweli? Mke wako yuko hapa? Mke wako yupo? Yupo mke wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Biblia inasema alichokiunganisha Mungu viti visitenganishe. Naomba mke wake aje akae na mume wake hapa. Tupige makofi na vigelegele mama anapokuja. Alichounganisha Mungu meza zisitenganishe. Tunaelewana jamani? Tuache mama aje akae hapo na mume wake. Alafu hivi nikiongea point ikiwa baba unafinya unamwambia hiyo ni ya kwako hiyo. Kaa hapo na mume wako, alafu wakati unakaa unashika na huo upana wake kidogo, unambembeleza unamwambia asante mume wangu kwa kuja leo. Aha, safi. Alafu unamwanya mzuri wewe. Jamani, wanawake wa Tunduma oye. Kwa hiyo RPC wetu amezungumza mambo ya msingi sana. Nilikuwa pale namwambia Ras, namwambia RPC is a very strong woman. Na RPC Ras akawa ananipa sifa zake, ananiambia huyu mama tangu amekuja kwenye huu mkoa, wajinga wajinga wote wamekimbia. Na tunafurahi tukiwa na wanawake wa namna hiyo. Tunafurahi tukiwa na wanawake ambao wanaweza kusimamia kilicho sahihi. Tunafurahi tukiwa na wanawake wanaojielewa. Sasa RPC akazungumza kwa habari ya malezi, akazungumza kwa habari ya chakula watoto wanachokula, akazungumza kwa habari ya ulinzi wa watoto. Vyote alivyozungumza ni vitu vya msingi sana, na ni vitu ambavyo sisi kama wamama tukifanyia kazi tutaona faida yake na tutapunguza matatizo mengi kwenye familia. Baba akasema hapa, akasema mara nyingi sana yeye anakuwa hayuko nyumbani kwa sababu ya shughuli na majukumu alionayo, na mtu anayekaa na watoto zaidi na anayelea familia zaidi ni nani? Ni mama. Which means lazima kuwa na uwekezaji mkubwa sana wa maarifa kwa mama, kwa sababu aina ya mama aliyeko ndani ya familia ndio itaamua aina ya kizazi cha kesho tutakachokuwa nacho. Kama unakubaliana mimi sema amina. Aina ya mama tutakayekuwa naye, kwa sababu ndiye mlezi wa familia, ndiye mlezi wa familia, ndiye jicho la familia. Wakina mama sisi hatuna macho mawili, wakina mama tuna macho manne. Tuna macho yanayoweza kuona hatari kabla haijatokea. Tuna macho yanayoweza kuona tatizo tangu likiwa kule mlangoni kabla halijaingia. Na Mungu alitupa macho. Kwa Kiingereza tunaita hilo jicho intuition. Ni jicho ambalo kila mama analo hata kama hana degree ya chuo kikuu. Ni Jicho ambalo kila mama analo hata kama hana cheo kikubwa kama RPC. Mama anaweza akakwambia, mzee, huyo dada huyo nimekuona pale mbele wakati anakuchezea chezea, kumbe ulikuwa umekaa pale unawapiga macho. Anaweza akakwambia huyo dada wakati anacheza cheza na wewe, huku moyoni kwangu sikusikia vizuri, sikusikia vizuri, kuwa makini. Na wakati mwingine wanaume anasema ni mawivu yako tu. Hapana, hapana. Mwanamke anamjua mwanamke mwenzie kuliko mwanaume anavyomjua. Wanasemaga mwizi anamjua mwizi mwenzie. Kile ambacho huyu mama alikifanya ama alikuwa nacho na akakuteka, huyu mwanamke mwingine pia anacho. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, RPC wangu, Biblia inasema kile ambacho kahaba anakupa kinaitwa maji, lakini kinaitwa maji yaliyoibiwa, stolen waters. Na kile ambacho mke anampa mume wake pia kinaitwa maji, water, lakini yanaitwa maji ya kisima safi. Yote ni maji baba. Sijui kwa nini umekaa hapa mbele leo. Pigia makofi kiongozi wetu na kaka yangu mzuri. Kile ambacho kahaba anaweza kumpa mume wako kule nje ni maji. Kinaitwa maji kwenye Biblia, lakini yanaitwa maji ya wizi. Na Biblia inasema stolen water is sweet. Usifikiri kahaba sio mtamu. Naweza kuongea hapa leo. Nivue viatu. Tuzungumze vizuri. Kwa hiyo Biblia inasema kile ambacho kahaba anampa mume kinaitwa pasta, kinaitwa water, lakini kinaitwa stolen water, maji ya wizi. Na Biblia inasema hayo maji ya wizi ni matamu, they are sweet. Usifikiri mchepuko sio mtamu dada, utajidanganya. Na wakati mwingine ni watamu, naogopa kusema kuliko wewe, kwa sababu wanatumia akili nyingi sana kuhakikisha they are tying your man down. Kile ambacho mke anacho pia kinaitwa maji, kinaitwa kisima cha maji. Kama umekaa na mtu ameolewa, mwambie wewe ni kisima cha maji safi, haujachafuka, you are not contaminated, you are clean. Wewe ni kisima cha maji. Mwangalie tena jirani yako kama anajua, mwambie wewe ni kisima cha maji safi. Mwambie wewe ni kisima cha maji safi, haujachakachuliwa, haujachafuka. Wewe ni kisima cha maji safi. Wale kule wanaitwa maji pia na ni watamu, lakini maji yao yanaitwa ya wizi. Alafu Biblia inasema wajinga, wajinga ndio wanaoendaga kuyanywa hayo maji. Sawa. Kwa hiyo RPC wetu akazungumza mambo mazuri kabisa na namuunga mkono kwenye kila alichosema. Lakini sasa RPC tuna tatizo. Karibu dada yangu, umependeza. Tuna tatizo RPC. Wanawake wengi wana maumivu, wana vidonda. Hakuna mwanamke asiyependa kushirikiana na mume wake. Huyu ni mwanaume aliyempenda bebi wake, sweet wake, hani wake, baba wa watoto wake. Mwanaume aliyempenda mpaka akabeba jina lake. Mimi naitwa Rose Shaboka. Shaboka sio jina la baba yangu, nimekuambia mimi ni Mushi. Lakini nilipoolewa tu nikachukua jina la huyo baba. Umempenda mwanaume namna hiyo. Alafu kama Rasa alivyotuambia, unakopa kwa ajili ya maendeleo ya familia. Mtu anachukua anapelekea mchepuko. Na michepuko haina huruma na sisi. Mchepuko hakuhurumii wala hahurumii watoto wako. Mwanamke anayemtaka mume wako hakupendi. Alitokea mmoja alimtaka yule pasta, yule mume wangu. Ilibidi nisahau kama nimeokoka na mimi ni mchungaji.
Kutoka wakina mama.
Kwa sababu wakina mama, niwaambie, ngedere wapo na hawatakosekana na hawataisha. Hizi tutampa RPC. RPC alituanzishia mada yetu vizuri sana. Mimi nampenda sana RPC wetu. Nimekuwa namfuatilia kwenye mitandao na muangalia anapofanya kazi yake, nafurahi, nasema safi. Tunataka kina mama kama hao, safi sana. Kwa hiyo usifikiri tu wanamtaka mume wako, hata wa kwangu na ni pasta. Hawaachi mtu. Lakini inategemea wewe mke una mbavu kiasi gani. Inategemea wewe mama una kifua kiasi gani. Usiache ngedere. Unaachia ngedere shamba? Hapana. Kaka, hiyo si sawa. Nipe tano. Kwa hiyo RPC, wakina mama wengi wana maumivu. Lakini maumivu mengine tulionayo wala hatukutakiwa kuwa nayo. Tulitakiwa kutumia akili kidogo tu na hekima kidogo tu, na tusingeyapata maumivu tuliyoyapata. Kwa sababu ili uweze kusustain ndoa na familia yako, kitu cha kwanza lazima umjue mwanaume uliye naye. Lazima umjue mume wako ni mwanaume wa namna gani. Kama una mwanaume ambaye nati zake bado zimekatika, akili yake haifanyi kazi sawa sawa, mimi nitakushangaa ukikopa hela ya kwenda kununua kiwanja, alafu eti unamletea baby sweet, twende tukanunue kiwanja. Nikikutana na wewe nitakuchapa kibao. Ukiwa na mwanaume ambaye akili yake haiko sawa, kwa sababu nilichojifunza kwenye miaka yangu 10 ya ndoa, kaka yangu, wanaume wote wana matatizo. Kwa sababu kaka, Biblia ninayoisoma mimi inasema aliyehitaji msaidizi alikuwa ni nani? Aliyehitaji msaidizi alikuwa ni nani? Umewahi kuona kwenye Biblia yako pakiandikwa kwamba mwanamke anahitaji msaidizi? Anahitaji msaidizi ni nani? Ehe, wakati Mungu anamuumba mwanamke, Biblia inasema alimlaza Adamu usingizi. Baada ya kumlaza usingizi, Mungu alimchoma sindano ya ganzi. Huwezi kufanya operation bila kuchoma ganzi. Mimi na operation 3, nimezaa watoto wangu wote kwa operation. Kwa hiyo unapochoma kile ka operation sinenda, wakati mwingine unalala. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuperform kale ka operation vizuri, ilibidi adunge kasindano. Yule jamaa akalala. Yule jamaa alipolala, Mungu akachana ubavu. Ndivyo tunavyoamini Wakristo. Akachana ubavu, akatoa ubavu moja, akamtengeneza nani? Mwanamke. Baada ya kumaliza, Mungu akashona. Aliyebaki na kovu ni mwanamke, ni mwanaume? Kwa hiyo mwenye tatizo au mwenye shida ni mwanamke, ni mwanaume? Kwa sasa umeshajua hata mume wako anavyofanya fanya vitu vyake anavyofanya ni kwa sababu kuna shida. Kuna nini? Na Mungu amekuleta kwenye maisha yake ili ufanye kitu gani? Umsaidie. Ile shida ambayo ipo, Mungu aliona wewe unatoshea, wewe unaweza kumsaidia, akawa mwanaume wa maana na akafanya vizuri zaidi akiwa na wewe. Na ndio maana Biblia yangu RPC inasema hivi, two are better than one. Yes, that man should be better with you kuliko akiwa mwenyewe. Sasa kama umeingia kwenye maisha ya mwanaume na badala ya maisha yake kuwa mazuri na bora zaidi yameharibika, wewe pia una shida. Na itabidi RPC ya kuchukua kuweka ndani siku mbili. Tunaelewana wakina mama? Tunaelewana. Kwa hiyo Mungu ametuweka kwenye familia alizotuweka. Mungu ametuweka kwa waume aliotuweka, kwa sababu aliona we have the capacity.
Amekuja Songwe hapa. Sasa alikuwa ananiambia, ananiambia tangu huyu mama amekuja vitu vimenyooka. Na sisi Wachaga ni wakali. Sisi ni wakali, hata mimi najijua ni mkali, sipendi ujinga. Wachaga wewe. Wachaga tupo. Kwa mahali popote anapokuwepo mwanamke anayejitambua, wakina mama, kitu cha kwanza tutakachokiona ni kile kitu cha ujenzi, kuleta mambo mazuri. Mwanamke aliumbwa kutoka kwenye ubavu, kutoka kwenye skeleton, kutoka kwenye mbavu ya mwanaume. Alafu mwanamume anapoinuka pale usingizini, kaka yangu, anamwangalia mke wake, anamwambia wewe ni nyama katika nyama yangu, na wewe ni mfupa katika mifupa yangu. Sisi wanawake, we are affected by what we hear. Wanaume wanakuwa affected by what they see. Yes. Mwanaume anaathiriwa na anacho, na ndio maana lazima uhakikishe ukiwa naye nyumbani anaona vitu vizuri. Rasi yuko hapa na kiongozi wa CCM yuko hapa. Tukiwa nyumbani tusivae t-shirt za CCM. Sio mbaya, lakini tusivae kwenye kampeni. Kwa sababu huyu jamaa akiwa nyumbani sio mwenyekiti wa CCM. Huyu jamaa akiwa nyumbani ni mume wa huyu dada. Ni mwanaume kama wanaume wengine. Rasi akiwa nyumbani kwake sio rasi, ni mke, ni mama, ni mwanamke. Nikahubiri mahali nikamwambia nikiwa nyumbani navaa bikini. Ni watu hawakunielewa. Lakini watu wengi wao wanasahau kwamba yule mume wangu wanamuita man of God. Kabla hajawa of God, he is a man. He is a man. Na ana macho yanaona. Kwa hiyo wanaume wanaathiriwa na wanacho.
Ya kuona.
Mume wako anaona vitu gani akiwa na wewe? Wewe unafikiri mimi navaaga haya nikiwa na mume wangu? Mimi haya navaa kukusaidia wewe usikilize injili na unielewe. Sijui unanielewa?
Ndiyo mama.
Kwa sababu wakati mwingine tunawasukuma hawa jamaa nje wenyewe. Anatoka nyumbani alichokiona ni madera na mabaibui. Akienda huko barabarani anakutana watu wamevaa vitu, kila kitu kiko nje, supportive documents zote ziko wazi.
Sema mama.
Halafu anakuja nyumbani anachokiona ni madera,
Uneki mama.
t-shirt ya Kilimo Kwanza. Unalala na mume wako usiku umevaa t-shirt, ukimwi unaua,
Na suruali kubwa limeshikamana.
na tracksuit. Halafu anakutana na katoto kadogo kachuo. Hey. Kwanza akija nyumbani wewe unaita baba Michael, baba Atu. Anakutana na mtoto mdogo anamuita baby. Mzee mzima na kitambi chake akiitwa baby anaenda kama kondoo anaenda kuchinjwa. Tumeumia ni kweli, lakini maumivu mengine tusingeyapata if we had wisdom. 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 Mwanaume anaathiriwa na anacho, mwanamke anaathiriwa na anacho. Na ndio maana kitu cha kwanza ambacho kilitokea pale baada ya Eva kuletwa kwa mwanaume, Adam anafanya nini? Anazungumza. Anamwambia wewe ni mfupa katika mifupa yangu, wewe ni nyama katika nyama zangu. Anampa jina zuri, anamwambia wewe utaitwa Eva. Yule dada akalegea kabisa, hakukumbuka hata kuuliza hivi umelipa mahari. Why? Because of what she had. Because of what she had. Ndoa na familia vinajengwa kwa hekima na maarifa. Kuna maumivu mengine tumeyapitia kama wakina mama, tusingeyapitia wala tusingekuwa nayo kama tungekuwa na maarifa yanayotakikana.
Lazima tufanye check up kwetu sisi wenyewe. Tunaelewana? Tunaelewana? Ujenzi wa ndoa na familia sio kitu kirahisi. By the way, kila kitu ni kigumu. Everything is hard. Lakini you choose your hard. Talaka ni ngumu. Lakini pia kujenga familia bora na imara ni ngumu. Chagua. Kukaa na mume wako mkavumiliana, mkasameana, mkalea watoto wenu ni ngumu. Ana matabia yake, una matabia yako. Ana ndugu zake, una ndugu zako. Mara michepuko, mara umekuta message, sio kitu kirahisi. Lakini pia kuachana na kulea watoto peke yako sio kitu chepesi. Ni kitu kigumu pia. Chagua wewe unaenda na ugumu upi. Wakina mama tunadanganyana sana siku hizi. Hasa sisi wakina mama ambao tuna vihela. Tunaweza kufanya biashara mbili tatu tukapata hela. Unaweza kujinunulia kagari, unaweza kujenga kanyumba, unaweza kununua kawigi kako ka 200,000 300,000. Wakati mwingine tunajidanganya, mwanaume asinibabaishe. Shoga yangu, utababaishwa vizuri kabisa. We nani? Usipokuwa na adabu na usiponyenyekea na usipojishusha, utababaishwa tu. Watakubabaisha. Kila mtu ambaye unaona amedumu kwenye ndoa na amejenga familia yake, lazima aliamua kuwa mjinga mahali fulani. Ndoa inayodumu ni kati ya watu wawili, mwanamke kipofu na mwanaume kiziwi. Hawa watu wawili wakikutana wanaweza kujenga nyumba na familia. Usipokuwa mwanamke kipofu na usipoamua kuwa kipofu, usipoamua kutokuangalia baadhi ya vitu, huwezi kaa kwenye ndoa, huwezi. Usipoamua kujifanya hujaona hizo message za michepuko, dada, hutakaa. Kwa sababu michepuko na yenyewe inatafuta maisha. Message hawataacha kutuma, shoga. Hawataacha kutuma. Mimi sijui kwa dada zangu wengine hapa, lakini nimefika mahali kwa miaka yangu hii 10 ambayo nimekaa na yule bwana, hata nikute message, nimejijengea ukuta, haipenyi, haingii. Nitamsaidia, nitamwambia rafiki yangu, kuna ka message hapa, kuna ka message. Vipi, unamjua? Atajibaraguza pale, mimi simjui, sijawahi kumuona. Au anachukua namba kwenye mtandao. Nitamwambia okay, fine. Nimsaidie kumjibu. Akiniruhusu kusaidia kujibu, nitajibu. Na nikijibu, huyu mtu atatuma hiyo message tena. Kwa sababu sijibu kwa maneno. Nitakutafuta tuonane. Na ninachokifanya nakijua mwenyewe, na si asije akanikamata sasa. Kujenga ndoa na familia, wanawake lazima uwe na mbavu. Lazima uwe na kifua. Ukiwa aina ya mama ambaye kamessage tu kanafanya unalia siku tatu, huwezi, huwezi. Unalia wiki nzima, unaacha kwenda kufungua duka na kuingiza. Tumeona Nifa, wangapi wanamfuatilia Nifa kwenye mtandao? Kale kasichana kameuza, kamefanya biashara, ndani ya siku mbili kameingiza mamilioni ya hela. Si unanielewa? Unaacha kwenda kutafuta watoto wako ada. Unalia na message. Kwa sababu wale kule nje wanachokitaka ni wewe uwe frustrated. Wanachokitaka ni kukuona huna raha, huna furaha. Hicho ndio wanachokitaka. Wakati mwingine mimi huwa na post Instagram makusudi. Wanatakiwa wanione kwamba niko vizuri na naendelea kupendeza. Na yule kaka simwachi. Kuna kamoja kalikuwa kanajaribu kutumatuma message, nikakagundua, Shaboka kanionyesha, kaniambia unakaona kaka mtu. Alafu nikamfuatilia nikagundua kananifuatilia Instagram, kamenifollow. Kwa hiyo unafikiri wanawafanyia nyie tu? Hata mimi ni mchungaji shogangu na wananifanyia. Wewe usiende kanisani, what will happen to you? Mwambie Kichwa. Ukiamua kukaa kwenye ndoa, kaa kwenye ndoa. Kalia ndoa yako kwa makalio yako mawili. Hatutaki hiki kitu RPC wetu anasema watoto wanakuwa mtaani, kwa sababu unapotoka kwenye ndoa yako, Mungu hakuwa mpumbavu. Alipotaka watoto walelewe kwa baba na mama. Samahani kwa wale ambao ni single parents, najua hamkutaka kuwa single parents, lakini ni kitu kigumu sana kulea mtoto peke yako, kitu kigumu sana. Najua kuna kina mama wako kwenye ndoa, lakini na penyewe wanaishi kama single mothers, si ndio dada yangu? Wanalea watoto peke yao. Hizo ni special cases, lakini mpango wa Mungu ni ndoa na watoto walelewe in a family setting. Na mtoto anayelelewa na baba na mama na mtoto anayelelewa na mzazi wa mmoja ni watoto wawili tofauti. I'm sorry for those who are raising kids by yourself. Najua ni kitu ambacho hamkupenda. Lakini wale ambao ni walimu mtakubaliana na mimi, hata saikolojia ya mtoto haikai vizuri kama hana malezi na mapenzi ya wazazi wote wawili. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa nimekuambia kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kama mwanamke ni kwamba kila kitu ni kigumu. Kukaa ndani ya ndoa ni kitu kigumu, lakini talaka pia ni ngumu. Kulea watoto mkae na baba huyo mvumiliane, mlee watoto ni kitu kigumu, lakini kulea watoto peke yako pia ni kitu kigumu. Sasa ni wewe ndio utachagua ugumu upi unauweza. Ni wewe ndio utaamua. Kitu cha pili ambacho nataka wewe kama mama ujue na uondoke nacho jioni ya leo, wewe kama mama na wewe kama mwanamke ndio utaamua thamani na umuhimu wako kwenye familia viwe vya kiasi gani. Wewe kama mama na wewe kama mwanamke, kama mke kwenye familia, wewe ndio unaamua thamani yako na umuhimu wako ndani ya familia viwe vya kiasi gani. Unaweza ukamfanya mume wako akakumiss when you are not around. Unaweza ukafanya watoto wako wakakumiss when you are not around. Yule mwanamke wa Mithali 31, mume wake alisema nini? Alisema binti za watu wamefanya mambo mema. Kwenye translation nyingine anasema wanawake wote, wanawake wengi wamefanya mambo mazuri, lakini wewe umewapita wote. Kwa yule baba pasta kusema kwamba wanawake wengi wamefanya mambo mazuri, lakini wewe umewapita wengi wote, maanake ni kwamba alikuwa anakutana nao hao wanawake, alikuwa anakutana nao, akienda ofisini anakutana nao, akija kwenye event ya kina mama kama kaka yangu hapa anakutana nao. Na Biblia inasema hao wanawake aliokuwa anakutana nao, na wao pia wanajua kufanya mambo mazuri, na wao pia wanajua kupika, na wao pia wanajua kukata kiuno. Tena cha kwako kinaweza kuwa kikali kuliko cha kwako. Na wao pia wanajua kunyenyekea. Biblia inasema hao wanawake, huyu baba anamwambia mke wake wamefanya mambo mazuri, lakini anamwambia mke wake, wewe umewashinda. Kumbe inawezekana, inawezekana kabisa wewe kama mke ukawa irreplaceable. Inawezekana kabisa wewe kama mama ndani ya nyumba na familia yako akakosekana kabisa mwanamke wa kuchukua nafasi yako. Mume wako anaweza akakutana na wanawake wazuri huko barabarani, lakini unaweza ukamfikisha mume wako mahali pa kusema wanawake wote wamefanya mambo mazuri, lakini wewe you are exceptional, you are extraordinary. Nataka kila mwanamke unayenisikiliza mchana wa leo ujue you have competitors. Una washindani dada, wengine wana shepu kuliko wewe. Huyu baba anasema wanawake wengine wamefanya mambo mazuri. You have competitors as a woman and as a wife, you have to know that. Ukitembea na hiyo mentality ya kujua kwamba nina washindani, nina watu wanaomwangalia mume wangu wanammezea mate, utakaa kwa adabu na huyo baba, utakaa kwa heshima, utanyenyekea, utashuka, kwa sababu huko anakoenda anawaona wanawake.
Mazuri. Anawaona. Anawaona. Pastor anasema kabisa hata pastor huwa anawaona. Anawaona. Hata Shaboka anawaona. Lakini sasa mimi nimemtengenezea mazingira hata akiwaona ataniambia. Tuna kanisa kule Dar es Salaam. Siku ya Jumapili tunapokuwa na ibada au katikati ya wiki, mara nyingi huwa nahakikisha kila baada ya muda ana ofisi yake na ofisi yangu, lakini huwa nahakikisha naenda ofisini kwake. Naenda kumkumbusha kwamba mzee, nipo. Nipo baba, nipo. Kwa sababu najua nina competitors. Kuna wengine wanaofanya mazuri pia wapo. The fact kwamba mume wako alikuwa wewe haimaanishi wewe ndio the best. Haimaanishi kwamba hakuna wengine wazuri na walio bora kuliko wewe. Samuel anamwambiaje Sauli? Anamwambia Mungu amekunyang'anya ufalme na amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Una jirani aliye mwema kuliko wewe. Be careful. Be careful. Na wengine hapa hao majirani walio wema kuliko nyie ni mashoga zenu. Halafu sasa ndio unamkumbatia, yaani umemsogeza karibu, yaani ndio shoga yako, yaani kila kitu nyumbani kwako anakuja, mnapika na nyumbani. Nitakufundisha kitu wewe, achana na mashoga when it comes to marriage. Usiamini mwanamke mwingine. Linapokuja swala la mume wako, don't trust another woman. Don't do it. Don't try it. Nani alishare mume na Lea? Ni dada yake anaitwa nani? Raheli. Rachel. Alikuwa ni dada. Dada wametolewa tumbo moja. Lakini alichukua huyo mwanaume akuchukua. Sasa atakuwa mtoto wa mwanamke mwenzio huko ambaye hamna ukaribu. Don't trust another woman around your husband. Don't do it. Don't. Hakuna mwanamke salama inapokuja swala la mume wako. Mama amesema tulinde. Mwambie jirani yako linda. Sio kosa kuwa na wivu na mume wako. Na sio kosa kuuliza huyo dada alikuwa anacheza na wewe pale mbele naona anakutabasamia. Ni nani? Uliza. Tunaelewana kina mama? Kwa hiyo wewe kama mama sasa, nisikilize nimalize. Wewe unaweza kuamua thamani yako ndani ya nyumba yako na familia yako iwe ya kiasi gani. Unaweza ukaamua kuwa kama huyu mama wa Mithali 31 ambaye mume wake anamwambia wanawake wengi wamefanya mambo mazuri, lakini wewe umewashinda. Unaweza kuwashinda wote. Tunaelewana wakina mama? Wanawake ni wengi lakini wamama ni wachache. Women are so many, but mothers are few. Sasa kama mwanamke ufanye nini ili kupandisha thamani yako ndani ya nyumba na ndani ya familia? Kuna wakina mama wengine hapa RPC wanasema mume hanisikilizi, mume wangu hanishirikishi, mume wangu ananipiga. Afande, sio kila mwanamke anaweza kupigwa, tunakubaliana. Kuna wanawake ambao ni assets, sio liabilities. Kuna mwanamke ambaye akiingia kwenye maisha ya mwanaume namna hii, ameingia na viwanja, ameingia na nyumba, ameingia na malezi mazuri. Mimi nilikutana na mume wangu alikuwa ameishia form 4. Wakati huo mimi nilikuwa chuo kikuu Mlimani, nilifanya degree yangu ya kwanza ya uchumi. Wakati ananitongoza kwa mara ya kwanza, alikuwa ameishia form 4 kaka. Alikuwa mtaani anapiga mishi. Wazazi hawakuweza kumwendeleza. Alipokuja anataka kunioa, nikamwambia sawa, hamna shida, lakini huwezi ukanioa na form 4 yako hiyo. Nilitumia upendo wake kwangu kumlazimisha kurudi shule kwa sababu ananipenda na hataki kunipoteza. So I used that to manipulate him, to force him back to school. Na haikuwa rahisi kwa sababu alikuwa amekaa mtaani miaka mingi. Nilichofanya mimi nilikuwa napata boom afande, na nilikuwa nafanya biashara ndogo zangu, unajua Wachaga tena, unauza vibangili, unauza hivi, kwa una hela. Ada yake ya kwanza kaka ya chuo nililipa.
tulipoanza mwanzoni, inategemea na mwanaume. Usiinvest kwa mwanaume ambaye kichwa chake kibovu. Sasa huyu nikamwona kidogo anajielewa na ananipenda penda na hana hela, wakati huo hakuwa na hela. Kwa hiyo ada yake ya kwanza nikachukua gumu langu nikalipa. Nilienda mimi chuo kumchukulia fomu na nikalipa ada yake ya kwanza. Ada zilizofuata ilibidi awe ana haso analipa, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kulipa, lakini bado I cannot create a feminine man. He has to be a man. Kwa zilizofuata mimi nilichofanya nilimwanzishia tu kale ka safari. Kuna wanaume wengine hawafanyi mpaka wewe ufanye. Lazima ujue mwanaume uliye, yes. Ukisubiri yeye afanye aanze ujenzi, hatajenga. Hatajenga. Lakini akiona umeanza, unaona naye anakuwa na bidii. Kuna wanaume wako hivyo. Shaboka, nikaenda nikalipa ada yake ya kwanza. Akaanza chuo. Na mimi nikamaliza kale ka degree kangu ka kwanza, nikapata kazi benki. Nikawa nafanya kazi benki kaka, nalipwa mshahara, nagawana naye nusu kwa nusu. Usifanye hivyo kama mwanaume wako sio Shaboka. Kwa hiyo nikawa napata mshahara, tunagawana nusu, kwa sababu jamaa yuko mtaani, alafu sasa nimemlazimisha kurudi shule, wakati mwingine anashindwa kufanya mishe. Kwa hiyo nikawa nagawana naye kale kwa mshahara nusu, kwa mshahara kalikuwa kadogo, nilikuwa nalipwa sio 500,000, si hela, nilianza na 500,000. Lakini nikipata kale kwa mshahara, baby uko wapi? Tunakutana. 250 hiyo nabaki na 250. Tukaanza hivyo. Akapiga ka certificate akamaliza. Akapiga ka diploma akamaliza. Baada ya miaka 5 tukafunga ndoa. Nikazaa vitoto vyangu vitatu haraka. Chop chop chop. Nilipomaliza nikamwambia turudi shule. Tukarudi tena wote shule, tukaenda kufanya bachelor pamoja. Naingia naye darasani kwa sababu sitaki kumwacha. Saa nyingine tunafanyiana homework. Tukaanza, tukapiga kabachelor tukamaliza. Sasa Mungu akaanza kumuongeza na yeye pia. Hela ikaanza kuja. Akafungua kampuni hii, akafanya hivi. Mungu akaanza kumbariki. Kwa hiyo nikawa situmii nguvu kubwa sana. Na zile hela zilipoanza kuja, nilihakikisha zikiingia niko hapa. Sijui unanielewa? Kwa sababu kuna ngedere wanasubiria mahindi ya wote. Mwambie jirani yako, chunga mzigo wako. Kwa hiyo kaka, nikawa niko hapo. Hata akikohoa hivi nimeitika, kuna hela. Kwa sababu nikileta ukorofi kuna ngedere kaka, watazila. Na mimi nishawekeza sana. Wewe miaka 5 unatoa mshahara nusu kwa nusu, shilingi ngapi hiyo brother? Shilingi ngapi? Kwa nilikuwa hapo. Tukapiga kabachela pamoja, tukamaliza katheolojia na uongozi. Nikamshawishi tena, nikaona anakuwa mkali, anakataa. Lakini nikamlazimisha lazimisha tena, nikatumia mbinu zangu za kike. Wakati mwingine unafanya vitu extra. Nikisema hivyo mnaelewa. Lakini nikahakikisha amerudi kufanya masters. Tulipomaliza kama masters akasema zimetosha, sisomi tena, nimechoka. Mambo ni benki, ni kanisa, watoto, familia, biashara, nimechoka. Kaambia wewe, baby, sweetie. Alafu unaongeza na vile vitu vingine vile. Chakula cha usiku unatoa kila siku. Unamfikisha jamaa mahali pa kuuliza kama mfalme Ahasuero alivyomuuliza Esther, unataka nini mama, unataka nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Haiji hivi hivi. Tunazitesekeaga zile. Baba nikagoma, jamaa akakubali kwenda kufanya PhD. Mnavyoongea na wewe, tumemaliza PhD pamoja last year coursework. Tuko kwenye research. Mwezi wa 11 tuna graduate.
Lakini nilianzia naye wapi? Form 4. Kwenye safari yake ya mafanikio, kila mahali jina langu liko pale, kwa sababu hakuna alichonacho leo ambacho sikukitafuta na yeye. Wakati fulani ndugu yake mmoja akaja nyumbani kuleta vurugu. Kaka ndugu tu, tunajua wakwe wakati mwingine. Sasa unaona hela zimekuja, wakaanza, unafikiri ni wewe tu unakutana nazo, hata mimi nakutana nazo. Wakaanza kuleta vurugu. Ndugu mmoja akaniambia, umeshazila sana, ondoka na sisi tule. Nilimuuliza swali moja, nikamwambia, kwani nilipokuja nilizikuta? Si nimezitafuta nikiwa pamoja naye? Kwa hiyo nina haki ya kuzila, sio? Kwa kama mnategemea kwamba nitaondoka ili muweze kuja kuzitapanya, forget about it. I'm here to stay. Mwambie jirani yako ngedere. Ngedere sio michepuko tu, hata wakwe wanaweza kuwa ngedere. Kwa hiyo nikakaa, jamaa amepiga PhD sasa. Kwenye ukoo wake, kwenye familia yake, hakuna aliyewahi kufika kwenye PhD. Hakuna aliyewahi kusoma kama yeye kwenye familia yake. Kwenye familia yake hakuna mwenye uwezo kifedha kama yeye. Leo ananibeba kama yai. Watu wakiona tukiwa tunatembea ananishika kiuno. Tuna ndoa miaka 10, sio miaka 2. Wewe kwako ina miaka 5, hamwangaliani usoni. Tukitembea ananishika mkono. Jana kabla sijaondoka Dar es Salaam, nikaondoka nikaenda mahali asubuhi nikiwa najiandaa kuja hapa, halafu nikawahi kurudi. Nitaka kwenda kufua boxer. Niziache safi kabla sijaondoka. As busy as I am, nafua boxer. Nafua. Nikarudi nyumbani kaka, nifulie mume wangu boxer zake. Akaniambia, baby, usifue. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, sitaki uchoke. Sitaki uchoke. Sitaki uchoke mama. Nikamwambia sasa nani atafua rafiki yangu? Acha nifue. Lakini ninakuja nikiwa nakumbuka jinsi ambavyo ananidekeza kama mtoto. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Kuna mahali ilibidi mimi niwe mjinga. Kuna mahali ilibidi mimi niwe kipofu. Kuna mahali ilibidi nikubali kujitoa. Kuna mahali ilibidi nikubali kuvumilia. Ndoa nzuri wa kina mama haijengwi kutokea hewani. Ukiona mtu ana ndoa yake nzuri, kuna kazi wanafanya. Ndoa ni kama bustani. Hakuna bustani inayochanua bila kuimwagilia na kuinyweshea na kuweka mbolea. Hakuna. Hakuna. The grass is not always greener on the other side. The grass is greener where it is watered and where it is manured. Yes. The grass is not greener on the other side. No. The grass is greener where it is watered and manured. Ukijifunza kumwagilia maji majani yako na bustani yako, ukijifunza kumwagilia maji na kuweka mbolea kwenye bustani yako, kutakuwa kijani tu. Kutakuwa kijani. Lazima ufanye kazi. Mwambie jirani yako lazima ufanye kazi. Vitu vizuri haviji hivi hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza nataka niende haraka nimalize. Ufanye nini ili upandishe thamani yako ndani ya ndoa kama mama na kama mke? Kitu cha kwanza cha kufanya. Nimewaambia sio kila mama anaweza kupigwa na sio kila mama akiambiwa toka amefukuza viwanja dadangu. Huyo mwanaume atakuwa mpumbavu kiasi gani kufukuza kitu cha thamani namna hiyo? Tunaelewana? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wewe kama mama unaweza ukakifanya na ukawa na thamani ya juu kwenye ndoa yako na kwenye familia yako, kuwa asset. Kuwa asset, usiwe liability. Hakikisha uwepo wako ndani ya familia una faida kuliko hasara. Hakikisha uwepo wako kwenye maisha ya mume wako na watoto wako unaleta baraka kuliko matatizo. Hakikisha Uwepo wako kwenye familia unaleta baraka kuliko laana, unaleta furaha kuliko magomvi na matatizo. Muda wangu umeisha. Uwepo wako kwenye familia ni sababu ya ongezeko na ustawi, sio sababu ya kupungua. Hakikisha uwepo wako kwenye ndoa na familia yako ni sababu ya baraka. Hakikisha uwepo wako ni sababu ya furaha na amani na mshikamano. Namna hiyo utakuwa aina ya mwanamke ambaye a man cannot afford to lose. Sawa sawa mama, sawa sawa. Jambo la pili, ufanye nini ili kupandisha thamani yako kama mwanamke na kama mama kwenye ndoa na familia? Jambo la pili, kuwa faraja. Be a source of comfort. Kuwa sababu ya faraja. Wanaume wanachokitaka ni faraja. Hawa watu wanaweza kuonekana very strong huku nje, lakini ndani ni watu wadhaifu na wanyonge sana. Anapotoka nyumbani, anapoenda kutafuta, anakutana na matatizo ya kila aina, anakutana na mabalaa ya kila aina. Mara akutane na RPC akamatwe, mara akutane na rasi sijui vimepanda vimeshuka, anakutana na mambo mengi. Anaporudi nyumbani, wewe uwe sababu ya faraja na pumziko kwake. Mwanaume anaweza asikae na wewe kwa sababu ya uzuri wako. Your beauty doesn't really matter. Lakini mwanaume anaweza akadumu na wewe japokuwa una sura kama ya babako, kwa sababu tu unajua kumcomfort. Mwanaume anaweza akaondoka kwenye nyumba ya kifahari anayooga na shawa ya juu, akaenda kwa mchepuko na kuoga na ndoo. Why? Comfort, comfort. Wakienda kule wanavuliwa viatu. Wewe akija uko busy Instagram unamwangalia Pastor Rose. Wakienda kule wanakumbatiwa, nimefurahi kukuona baby, are you okay? Wewe akija unampokea na matusi kuanzia mlangoni, malaya mkubwa wewe. Hukuacha hela ya mboga mezani asubuhi, alikuwa nayo dada, alikuwa nayo. Kama ni rahisi hivyo kutafuta hela, kwa nini wewe hukuwa nayo basi ukanunua hiyo mboga? Wakati mwingine tunawatreat hawa jamaa kama vile sisi hatuna watoto wa kiume. Mimi na watoto wa kiume wawili. Tunawatreat kama vile hatujazaa. Anaweza kuwa alikukosea, ni kweli, labda alichepuka na ukaumia, ni sawa, lakini si yuko na wewe, si ameomba msamaha, si bado anarudi nyumbani? Kwa nini bado una anniversary ya siku aliyokuchiti? Kaka, kuna wakina mama ikifika tarehe 1 mwezi wa 8 anamwambia mume wako, hii ndio ile tarehe. Wanaadhimisha anniversary na imeandikwa kwenye diary. Biblia inasema upendo husitiri makosa. Kama unampenda mume wako na unaipenda familia yako, lazima ujifunze kusitiri makosa, kwa sababu lazima atakukosea tu, lazima, lazima. Hata miti ikiwa imepandwa mahali pamoja, hata kama iko mbalimbali, ka upepo katatokea, matawi yatagusana. Lazima, lazima mama uwe na moyo mpana, na wewe uwe faraja ya mwenzio. Kinachofanya wanaume wengi wanaenda nje sio vitu vikubwa sana, ni vitu vidogo tu. Mapokezi, anapokewa. Akija huku kwako, ameshuka kwenye gari mwenyewe, atabeba begi lake, ataingia ndani mwenyewe, atatafuta chakula kilipo, atapambana na hali yake. Wewe uko Insta, uko Insta.
Lazima ujifunze kuwa, unapojifunza kuwa mama wa shukrani, mama wa faraja, utajifunza pia kuwa mama wa shukrani. Mume wako anaweza kuwa amekukosea, lakini hakosei kila siku. Kuna mazuri pia. Kuna mambo mazuri amefanya. Anaweza akawa kuna vitu anakukera, lakini ana mazuri yake. Why don't you major on the good things? Unakazania tu vile vibaya. Wanawake wengi, sineda, we major on the minus. Vile vidogo vidogo ambavyo havina maana ndio tunavishikilia. Huwezi kukaa kwenye ndoa namna hiyo. Huwezi. Huwezi. Mimi ninayeongea na wewe ni mama, ni mke. Nimekaa kwenye ndoa miaka 10. Nimejuana na huyu bwana miaka 15. Haimaanishi hajawahi kunikosea. Amenikosea sana. Sineda, nimewahi kulala hotelini kwa sababu ya hasira. Tumekasirikiana, dada. Ngoro hapo, ngani lala hotelini. Wewe si mchana. Nikakasirika. Nimewahi kurudi nyumbani mara moja. Mimi nawaambia mahali nilipokosea. I'm not perfect. I'm a woman of you. Lakini nakwambia kile ambacho nilikosea na kile ambacho nilipatia. Sio kwamba hajawahi kunikosea. Ananikosea sana. Nimewahi kuchukia nikasema hii ndoa basi siendelee tena. Lakini nikakaa chini kaka, nikajiweka mkutano. Nikajiambia hivi, huyu mtu ana watoto naye watatu. Sawa? Hata nikiachana naye, watoto wake hawajaachana naye. Bado tutakutana kwenye harusi za watoto, tutakutana kwenye misiba, tutakutana kwenye machangamoto ya familia, tutakutana tu. Sasa utaishi maisha ya kuumia milele, kwa sababu kila ukikutana naye kuna kitu kinakuwa triggered. Kwani alimbakizia kule ama kwani yule kule alikikata nusu akarudi na kirobo? Sisemi kwamba kuchiti ni vizuri, ni kosa, inaleta maumivu. Lakini kaka, tuvunje ndoa ya miaka 10 kwa sababu ya kasichana ka miaka 20. Haiwezekani. Nitakuchapa vibao na mume wangu nitachukua nitarudisha nyumbani. Tulee watoto. Tulee watoto. Siku moja nilimwambia mume wangu ameshakuwa kasikiliza. Wewe hata ukiamua kuniacha mimi, huoni mwanamke mwingine nikiwa hai. Haiwezekani. Siwezi nikakubali watoto wangu wanakaa huku eti na mimi nimeolewa na kabwana kengine. Kwanza hivi nitawaambia nini? Nyie wanawake wote wa hii Tanzania mnanisikiza. What am I going to tell you? Siwezi hata kuwa na authority ya kufundisha kuhusu ndoa tena. Siwezi. Kwa hiyo matatizo ndani ya ndoa yangu hayatani affect tu mimi na yule bwana, yata affect kazi, yata affect watoto, yata affect hata nyie wote mnaonifuatilia. Mtasema kama Pastor Rose ametoka, mimi ni nani? Kwa wakati mwingine bro, tunakaza. Tunakaza ndugu yangu. Unaingia chumbani unakaa kwenye mtu unalia. Ukimaliza unafuta machozi, unatafuta soda Sprite iko hapo. Unakunywa soda alafu unasema sitoki kwa jina la Yesu. Nikamwambia Shaboka, mimi hata ukiamua kuniacha, braza, hakuna mwanamke mwingine atakaa. Kwa sababu nitawafanyia drama mpaka dada atakimbia.
Wako kwenye familia unaleta faida kuliko hasara. Kitu cha pili, kuwa faraja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 mstari wa 67, Biblia inasema Isaka akamuoa Rebeka, akamleta nyumbani, akamuingiza kwenye hema ya Sara mama yake. Na Biblia inasema hivi, Sara akawa faraja kwa Isaka. Na alipokuwa faraja kwa Isaka, Biblia inasema Isaka akampenda sana. Mwanamke ambaye ni sosi ya faraja huwa anapendwa. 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 Wakati mwingine anaweza akafanya kitu kweli kikakukasirisha, lakini kama mama uliyejivika nguvu, usiongee unachojisikia, jifunze. Usiendekeze ama usiendeshwe na hisia. Don't say what you feel. Learn not to talk unapokuwa na hisia ambazo ni negative, kwa sababu hautazungumza kilicho sahihi. Na wanaume huwa hawasahau. Hawasahau. Yeye anaweza akakosea, nataka kumsamehe, usahau yaishe. Wow. Wakati umekasirika, unamwambia neno gumu, unamwambia ndio maana mwanaume gani? Wakiitwa wanaume na wewe utaenda. Huwezi kulipa hata mwanaume gani? Kwani hata hii nyumba si ni yangu nimejenga. Kama sio mimi kuchukua mikopo. Kwenu kuna mtu ana uwezo wa kujenga nyumba? Ile kitu inaingia kama mkuki kwenye moyo wake. Listen to me, my sister. You can win an argument, but you can lose your marriage. Mnaweza mkagombana, ukamshinda kwenye ule ugomvi kwa maneno, kwa sababu sisi tunaweza kuongea. Kaka, wanawake, wanasayansi wanasema wanawake wanaongea maneno 25,000 kwa siku. Lakini wanaume kaka, wana hichi kitu kinaitwa koromeo. Ni chujio, linachuja. Ndio maana wana maneno mengi, kwa sababu kabla halijatoka linapitaka hapa. Sisi hatuna, unaharisha tu. You have diarrhea of your mouth. Sasa mnaweza mkakozana mkakorofishana. You can win kwenye huo ugomvi, but you will lose your marriage. Unaweza ukamshinda kwa maneno, ukamshinda kwa hivi, ukamsuta. Baba watu akakaa pale, akizidiwa sana atakuchapa kibao. Lakini hawezi kuwa yule mwanaume yule aliyekuwa kabla hujaongea ulichoongea. Watch your mouth. Watch your mouth. Tumevunja nyumba na tumeharibu familia zetu nyingi kwa sababu ya kitu gani? Usiongee unachojisikia. Biblia inasema maneno ya vinywa vyenu yakolee munyu, yawe yenye kumpa neema anayesikia. You can kill your husband with your mouth. Unaweza ukamuua mume wako kwa maneno. Wanawake tunajua kuchamba. Unaweza ukamchamba huyu jamaa mpaka akashindwa kula chakula. I was like that. I was like that. Yule mtu amevumilia sana. Usifikiri huku kuongea na kuongea ni kwenye kuhubiri tu. Hata huu mdomo ulikuwa sio mzuri sana. Lakini nilipita mahali, I learned a hard way. Nowadays siongei ninachojisikia. Ninahakikisha ninachokiongea, is it the right word? Na hiki ninachokiongea, je, ni wakati sahihi wa mimi kuongea? Kwa sababu unaweza ukawa na point, unaweza ukawa unachokiongea ni kitu sahihi, lakini je, is it the right time? Mtu amerudi nyumbani amechoka, kaka wa watu CCM ameenda huko kupiga kampeni za Mama Samia, siku nzima anahangaika, pigia kura mama, mama sijui kafanyaje. Kaka amehangaika mchana mzima, anazunguka mji mzima na PA system, anarudi nyumbani ndio unaanza kumwambia malaya wewe, nilikuta hii message, utanitambua leo, utanieleza. Is it the right time? No. Message umeikuta kweli, lakini je, ni wakati sahihi? Mimi nimeondoka Dar es Salaam jana. Mwambie jirani yako ili uweze kudumu kwenye ndoa. Mwambie Maliza kufua kaka, mechi ikachezwa kaka, huwezi kumwacha mtu ana upwiru siku mbili, unamwacha ameshiba, ili hata akikutana naye huko barabarani masapoti ndio asiangalie. Wewe unafikiri kwa nini wanaangalia angalia? Wana njaa. Biblia inasemaje pastor? Biblia inasema hata kitu kichungu huwa kitamu kwa mtu mwenye njaa, lakini asali huwa mbaya kwa mtu aliyeshiba. Anaweza akakutana na asali huko barabarani, lakini kama ameshiba hali. RPC ananiangalia anielewi. Wamama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Asi mliniita wenyewe lakini. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Kwa hiyo mimi kabla sijaondoka braza, nilihakikisha nimedili na ile horny nikaimaliza. Alafu nilipoimaliza, kwa sababu sikuwepo na nimeacha wakina dada pale nyumbani, nilihakikisha pasta nimeoda chakula chake anachokipenda kutoka kwenye hoteli ambayo najua anapendaga. Nikaagiza chakula. Niko hapa Songwe, lakini mwanaume wangu mimi anakula chakula nilichokiandaa mimi, hata kama sikupika. Alafu uniambie kuna mchepuko au ngedere ataingia wapi? Wapi? Hata akija nitakuchapa, nitakuchapa, yani nitakuchapa. Nitakuchapa. Bwana asifiwe. Nikiishia hapo, si inatosha? Hapana, mnatakiwa kula. Kama mama mwenzenu, kama mke, lakini kama kiongozi na mtu ambaye mnanitazama kwenye taifa hili, stay in your marriage. Unless kuna changamoto ngumu zinazotishia uhai wako, RPC yupo, watakusaidia. Lakini usiondoke nyumbani kwako kwa sababu umekuta message. Usivunje ndoa yako kwa sababu kuna kasichana ka miaka 28 pale. Yule anatumiwa tu. Angekuwa anampenda si angemuoa. Anatumiwa. Na wanaume sasa huwa wanapenda vitu vipya, wanapenda adventures. Kwa hiyo sasa usiruhusu mume wako aone upya kwa wanawake wengine barabarani. Wewe uwe mpya kwake kila siku. Badilisha mazingira ya chumbani kwako. Wewe mwenyewe badilika. Leo una nywele ndefu, amua kunyoa, weka rangi kama dada yangu pale. Badilisha muonekano wako. Badilisha namna unavyovaa. Itakusaidia kuonekana mpya kila wakati. Najua wakina mama hapa mna pesa, mnafanya kazi, mnafanya biashara, mna pesa. Itumie hiyo pesa kujenga nyumbani kwako. Itumie hiyo pesa kujenga ndoa yako na familia yako. Hivi vitu vingine vingine vyote unavyokimbizana navyo, mwisho wa siku unawatafutia nani? Watoto wako. Huwezi ukawa na furaha ya kweli kama mama kama watoto wako nyumbani hawana furaha, kama nyumba yako inaharibika. You can't have true joy. Mungu amekupa mwanaume aliyekupa, usimchezee, mheshimu. He is the king of your house. Nyumbani kwangu mume wangu ana vyombo vyake, hashei vyombo na watoto. Pale kanisani baba ana vyombo, tunapeleka chakula, na mara nyingi najitahidi kuhakikisha mimi ndio napeleka chakula ofisini kwake. Huyu ni msaidizi wangu, lakini sio mara zote nampa nafasi ya kwenda kupeleka chakula. Kwa wewe unakaona kalivyo.
Wanasemaga adui ya mtu ni ehe, kikulacho kiwapi? Ehe. Nimekwambia hakuna mwanamke salama inapokuja swala la mume wako, hata wewe dada yako uliyezaliwa naye hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdomo wako tunaweza kumfunga hapa. Ongea maneno mazuri, sema naye vizuri. Biblia inasema kwenye Mithali 21:19, sikiliza kwa makini. Biblia inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Kwenye Mithali 21:9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. 19 anasema ni afadhali kukaa katika nyumba ya nyika kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mchokozi. Which means ukiwa mgomvi na mchokozi, you can change your husband outside the house. Biblia inasema ni afadhali kukaa nyikani au ni afadhali kukaa kwenye paa kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Na niwafundishe kina mama, scientifically it has been proved. Haya mayai mawili hapa chini kwa baba hayapendi kelele. Waulize madaktari watakwambia. Hayapendi. Na unapokuwa unapiga kelele, unapiga na huwa yanasinyaa. Vinasinyaa. Kwa unapokuwa mama wa kelele, you are causing your husband to be weak. Sexually he's going to be weak. Testosterone zake hizi vitu mbili hapo chini hazipendi kelele. Zikipigiwa kelele zinasinyaa, zinaingia ndani. Ulikuwa unajua hiyo? Acha kelele, acha, acha. The way you talk to your husband, your tone matters. Unapoongea na mume wako, tone yako, tone yako, tone. Unaweza kuwa unaongea kitu cha maana kabisa, lakini tone yako ni mbaya. You are shouting, unafoka, unaongea kwa ukali, na mwisho wa siku unaishia kumpoteza huyo baba. Kina mama tunaelewana? Ukipiga kelele vinasinyaa, vinaharibika. Jambo la tatu nimekufundisha, jivike nguvu. Ili uwe ni mwanamke ambaye thamani yako ni ya kubwa na ni ya juu kwenye familia na ndoa. Ili uwe mwanamke ambaye you cannot be replaced, jivike. Kuna wakati message utazikuta, unaweza ukafumania kabisa. Beba mume wako, rudisha nyumbani. Yule mwingine unaweza ukachapa vibao viwili, achana naye. Lakini mume chukua, peleka nyumbani. Mlee watoto. Watoto wanakuhitaji wewe na baba yao. Tunaelewana jamani? Usiwe ni mama ambaye unalia kila kitu. Unaweza ukalia ya kudeka. Baby, baby mbona umechelewa? Baby sipendi. Unatoa machozi ya uongo. Alafu akigeuka namna yake akiingia nalo tena. Lakini unamuonyesha kwamba yeye ni wa muhimu, huwezi kuishi bila yeye. Wangapi tangu wameingia hapa wametumia waume zao kama message? Yaani wewe umekaa muda wote umekaa hapo hujatuma kama message. Wewe una matatizo. Una matatizo. Watamsaidia kutuma jamani, wanatumaga hata kwenye DM za Insta. Haya, hebu tuma ka message hapo sasa hivi. Tufanye mazoezi. Tuma ka message, baby, umekula? Mume wangu, unaendeleaje? Tuma ka message hapo. Tuma, tuma, tuma. Alafu atakayejibiwa asimame. Najua kuna watu mtaulizwa, kwani huko wamewaambia kitu gani? Maana hajakuzoea unatumaga message, hajakuzoea. Kuna wengine mtaulizwa, kwani unadaiwa shilingi ngapi kwenye kikoba mama? Haya, tuma ka message hapo. Hata kama alikukwaza mchana, tuma ka message, mume wangu umekula. Akijibu tu niambie nani amejibu. Kuna wengine mtajibiwa okay. Unavumilia tu na message. Unaweza ukajiandikia gazeti, jamaa anajibu tu okay. Vumilia meza mama.
Mzee akajibu bado kunauma. Haleluya! Safi. Safi. Sasa hapo dada amejibu, amemwambia pole kipenzi, ongezea, mwambie mpenzi nilete dawa ya kuchua. Nani mwingine mzee amejibu? Nani? Njoo, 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 njoo. Njoo. Nani mwingine amejibu? Tunafanya mazoezi hapa. Haleluya. Mzee, dada ametuma. Ametuma. Umetuma? Umeandika nini? Huyu ameandika mume wangu. Sikiliza, mume wangu umekula mchana? Mzee amejibu yes my dear, nimekula. Sasa semina. Dada akajibu umekula nini mume wangu? Sasa hutakiwi kuuliza amekula nini, ulitakiwa ujue mchana anakula nini. Unamuuliza amekula nini, ulikuwa wapi kuhakikisha unajua atakachokula mchana? Tutakuchapa. Sawa, huyu anajibu umeandika pole na kazi. Na mzee akajibu asante, vipi za semina? Sasa dada, usitume message kavu hivyo.
Wapi meseji kavu jamani?
Hapana. Sasa usiseme tu pole na kazi. Hapana, huyo sio fundi bomba.
Huyo ni nani?
Safi safi. Sasa ukiwa unatuma ka message, baby, pole na kazi. Ulivyo mzuri, sweetie, pole na kazi. Si ndio? Kwa sababu ukiwa mkavu na yeye anakuwa mkavu. Si unaona amejibu asante, mambo vipi? Nani mwingine? Njoo, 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 njoo. Piga makofi na vigelegele, haleluya. Huyu amesema mume wangu unaendeleaje? I love you. Jamaa amejibu nipo vizuri, and me also I love you too. Safi. Huyu ni wapi umeanzia? Hapana, hiyo sitaki. Hapana. Huyu ameandika habari za kazi. Kwani wewe ni rasi na yeye ni mfanyakazi mwenzio? Hapana. Binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi yote. Huwezi ukachati na mume wako kama wanawake wengine barabarani. Safi, niambie mama. Huyu amesema mume wangu kipenzi, nakupenda sana. Dada yuko serious huyu.
Chezea wewe.
Kasema naomba ubaki na mimi maisha yangu yote.
Piga kigelegele.
Chakula nilichokupikia umekionaje?
Wapi wewe?
Jamaa amejibu nakupenda pia mai. Sawa mke wangu, usijali kuhusu hilo. Nipo full. Asante sana.
Pigieni makofi mengi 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 mengi. Message.
Mimi nafikiri nirudishe mic. Kazi iliyonileta Tunduma nimeimaliza.
Piga vigelegele kigelegele.
Asante sana. Hizi zote unanipa mimi. Mungu akubariki. Mungu awabariki sana wakina mama. Ndoa, ngoja niwaambie, hatuwezi kumaliza. Hatuwezi kumaliza dada yangu. Mimi na Mungu ametuamini sana akatupa. Tuitunze. Tunza ndoa yako, itakutunza na wewe. Tunza mume wako, atakutunza. Vijiba vya roho acha. Hakuna mwanaume malaika. Hata Yesu angekuwa duniani akaoa, na yeye pia angegombanaga na mke wake. Mwanaume pekee ambaye ni perfect ni Yesu na hakuoa. Vumilianeni, pendaneni, sameheaneni. Kaeni kwenye ndoa kwa ajili ya ustawi wa watoto wenu, kwa ajili ya ustawi wa watoto wenu, amini familia yenu, na kwa ajili ya ustawi wa maisha yenu. Kaka, nilijifunza kitu kimoja. Kunapotokea talaka, sikilizeni nimalize na hii. Kunapotokea talaka, wanaoathirika sio tu watoto au sio tu nyie wawili. Kuna vitu kama vitatu vinaathirika. Kitu cha kwanza ni mali na fedha na kila kitu mlichochuma pamoja vinaathirika, kwa sababu sasa itabidi mvigawe, mgawane ule ustawi uliokuwa unaendelea kwa sababu ya ule umoja na ule upamoja wenu. Unapoondoka, everything begins to go wrong. Kitu cha pili Kinachosafa kunapotokea talaka, watoto, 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 watoto. Kitu cha tatu kinachotokea kunapokuwa na talaka ambayo mngeweza kuvumiliana mkasameheana mkaishi, you cannot be happy. Wala hakuna guarantee kwamba huko utakakoenda utapata mwanaume perfect. Hakuna guarantee. Unaweza ukaruka mkojo ukakanyaga kitu gani? Wanasema ni afadhali shetani unayemjua kuliko malaika usiye. Stay in your marriage. Stay in your marriage. Afadhali huyu ambaye umeshamjua matatizo yake, unaweza kuyavumilia, umeshajua huyu kichaa chake ni cha kila saa 12 asubuhi. Umeshajua. Kuliko kwenda kuanza na mtu mpya. Mpaka mwanze kujengana, mfike mahali pa kukubaliana na kuwa mwili mmoja na kuwa kitu kimoja. Sio safari ya siku moja. Biblia inasema kaka, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwenye Kiingereza Biblia inasema and the two shall become one. Biblia haisemi and the two shall be one. Biblia inasema and the two shall become. Haisemi shall be. Inasema shall become. Neno become, kwa wale walimu mtanisaidia kama nakosea, ni present continuous tense. Maana yake kuwa mwili mmoja ni kitu ambacho ni mchakato, ni process, haitokei siku moja. Ndio maana Biblia inatumia neno become, haitumii neno be, kwa sababu be ni kitu ambacho mkiona mkifunga ndoa pale pale mnakuwa mwili mmoja. Hamna, hamna. Become ni mchakato. Wengine huo mchakato mpaka mfike mahali pa kukubaliana, mkae pamoja, mwelewane, miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 30, wengine miaka. Kila mtu ana safari yake. Mwambie jirani yako vumilia. Hakuna malaika. Usisumbue RPC kila siku na makesi. Tulia nyumbani kwako. Mungu awabariki sana. Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.